Habari yako bwana?
Safi safi, vipi mkuu?
Salama tu. Habari za Mbeya,
Ya, safi safi.
wanasemaje huko?
Ya, wazima bwana.
Sasa kutokana na historia yako ambapo ulituhadisia kidogo kwamba kuna vitu vingi sana ulivipitia na ukawa umeomba usionekane sura, yani watu wasikutambue uhusika wako kutokana na sababu za kiusalama pia.
Mm. Eh, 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 ndio.
Sasa bila kupoteza muda wala bila kupoteza wakati,
Mm,
labda utupatie introduction kidogo kuhusiana na historia yako hapo zamani kidogo, kabla hata hatujaingia kwenye story moja kwa moja.
mm, mm,
Ni mwenyeji wa wapi hasa na elimu yako na kitu kama hicho?
mm. Bwana, mi naitwa Tupele Mwaisemba, natokea Mbeya Chunya. Nimesoma pale, nimekulia pale, nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, nikafaulu pale mpaka form 4, bahati mbaya nikafeli. Ya, sasa kwa upande niliweza kufeli pale, nikaanza kulima nyumbani pale.
Ukiwa na wazazi wote wawili.
Nikiwa na wazazi pale, nikawa nalima lima pale. Sasa da ikafikia hatua fulani ikawa inafika mavuno yenyewe yanakauka, hatupati chochote, sometimes nalala njaa pale. Da, kweli ilikuwa maisha magumu kidogo. Kicheki na wadogo zangu wanasoma soma wawili pale da, kwa maisha yalikuwa magumu sana bwana pale. Sasa kutokana na mimi mtoto wa kiume nikaanza kupiga hesabu pale za kimaisha, nikicheki da, mbona maisha sio haya. Basi jaribu pale, maana pale nyumbani kuna mgodi wa kuchimba madini pale Mbeya hiyo.
Mbeya hiyo, Chunya.
Ndio. Sasa nikapiga hesabu kuingia pale, nilivyomwambia baba kwamba bwana, mimi nataka niingie mgodini, akaniambia mwanangu usijaribu, maana utapotea, utakufa, maana watu wengi, wengi sana washakufa huko. Sasa nikauliza wanakufaje? Kwa nini nisiweze? Mbona wengine ameweza? Sema hiyo inihusu, mimi nishakwambia. Da, nikakaa pale nikajifikiria, nikaendelea kufanya shughuli zangu za kulimalima pale. Sasa kuna siku nikaenda, kabidi nilivyoambiwa vile da, nikafuata ushauri wa washikaji nini. Da, washikaji akaniambia, mwanangu, ukiingia kule, yani uingie kule uwe kweli una dawa za kweli yani, maana kule wanetu kibao washapotea kule. Da, ko nikaenda nikapata pata hela nikamekimeki pale. Nilivyomeki nikamtafuta mtaalamu mmoja, kuna bibi mmoja, usimtaji jina sababu ni hatari. Si akanifanyia manuva pale Mbeya pale.
Huko huko Mbeya.
Sasa
Alikufanyia manuva, alikufanyia fanyia vipi?
nimeingia pale, alinikaribisha kwa Kilugha kama hivi: karibu mwisukulu wangu hapo fikie na matatizo kako gosa ngamenye ngabwene uoneke ene shida fijo.
Akiwa anamaanisha nini?
Anamaanisha hivyo, akasema matatizo yangu kashayaona, yaani pale nimefika nisiwe na wasiwasi, yaani shida zangu kashazijua, kwa hiyo nisiwe na tatizo. Basi anza kunifanyia pale, nikachanjwa chanjwa nini, nikapewa mavibubu pale nini, tunguli tunguli. Basi nikaingia mgodini pale bwana. Da, kwanza siku ya kwanza nimefika pale, kutana na aksheni kwanza, nimeingia nimepita chini chini, nimeingia nimepita chini chini, watu wananishangaa mgeni. Siku kwanza likapigwa kwa zinapigwa baruti kwanza, zikawa zinapigwa baruti upande huu, watu tunahamia huku. Sasa pale ikipigwa baruti hivi Huwa miamba inapasuka pasuka, mawe yanaruka sana. Sasa pale mawe yakawa yanaruka, watu kutokana na tamaa walizokuwa nazo, utakuta jiwe limepasuka hivi, mengine yanaruka juu, watu hawajashuka bado, kuna moshi, watu wanakimbia kwenda kuchukua madini pale, lakini da, watu walikuwa wanakufa sana. Sasa siku hiyo mwenyewe nikawa nashangaa shangaa kutokana na uoga niliokuwa nao. Nilikaa kama wiki moja hivi sijafanikiwa kupata chochote hata kidogo. Sasa nikaanza kujiuliza, nasema huyu bibi sijui kaniongopea sijui vipi. Kaingia tena nikatoka, kaingia tena tafuta vile vile, tafuta, nikapita chini, pita chini, huku na huku, huku na huku, da. Yaani nikafanikiwa kidogo, nikapata kijiwe changu kidogo tu kama cha 200,000 hivi.
Waya hiyo kidogo. Waya hiyo.
Katoka pale nikapata kijiwe kama cha 200,000 hivi. Nikainuka juu, nikaenda kwa wale madoni pale pembeni. Akanipa ile 200,000, nikaenda nyumbani. Lakini kutokana na maisha yenyewe yalikuwa magumu, da, haikusaidia chochote, tulipata tu zaidi zaidi kula tu, kununua mbegu nini pale. Ikawa imeisha hivyo. Sasa nikajifikiria tena, nikaona da, hapa sasa hili balaa hili. Nikarudi tena kwa yule bibi. Nikamwambia bibi, vipi mbona sielewi kule umenipa dawa zako lakini mbona hazisaidii, nilichopata nimeambulia kidogo sana. Ya mjukuu wangu, ukitaka zaidi upate zaidi, ni lazima ukubaliane na masharti nitayokupa hapa. Ya, akaniambia kwa Kiruga bibi, akaniambia na masharti, nakupa masharti mawili tu. Yani au ukifanikiwa, yani utakuwa unaokota mawe kila ukiingia ni ukose unatoka na mawe ya hela. Basi kana msikiliza masharti yake, nipa shauri ya kwanza hiza ili ya kwanza ili uongoge bagwako au ili ya uwili uongoge mama wako. Nikatamaki kidogo pale. Kapiga
Alikuwa anamaanisha nini hayo maneno hayo?
Lakini maisha hapo yani cha kwanza, yani sharti la kwanza ni muue baba, sharti la pili ni muue mama. Kwa ndo niangalie hapo. Kakaa nikakaa, da, nikaona hii lakini